Wanaume wa Kenya, tebu tuambiane ukweli. Wanaume wa Kenya, tebu tuambiane ukweli. Ni nini huwa inatusumbua? Ati unasikia mwanaume wa Kenya anaambia mwanaume mwenzake hata hawezi lia. Huwezi lia kwani wewe ni nani? Kama Yesu mwana wa Mungu alilia, akasema, "Baba, haya mambo yamenichokesha. Hiki kikombe ni kigumu mbele yangu." Akalia mpaka jasho likatoka kama damu. Moses alimlilia Mungu. Wanaume wa Kenya ni nani wasililie? Raila mwenyewe alilia wakati alianguka kura, alilia machozi. Ruto mwenyewe akienda kwa kanisa akitubu huwa analia. Wanaume tulie, ikifika time ya kulia acha tulie, ikifika time ya kucheka acha tucheke, lakini kulia is part of life. Msijifunge na kilio hapo. The more unajifunga, the more unapata magonjwa ya pressure, unapata mambo mabaya mabaya, unapata umechanganikiwa, stress. We lia, ni machozi yako mwaga, ni jasho lako mwaga, mwaga. Hakuna kitu itakukost. We lia. Ukilia unaondoa maumivu, utakuwa smart ukilia. Unajifunga hapo, unaanza kuzeeka na uko na miaka kidogo sana. Unaanza kusikia oh, kuna pressure na wewe ni kijana mdogo sana. Wanaume, ikifika time ya kulia, lia, lia, we lia, you don't care, lia. Kama baba mzazi analia. Watu kwa Bible walilia, wanaume wazima kwa Bible walilia. Sisi ni akina nani tusilie? Wakenya tuache kichwa ngumu bwana, tulie wanaume. Tukipatwa na shida tulie, kama machozi imekuja, kilio imekuja, imeitika, wacha tulie.